Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nazidi kufuatilia tu zile jumbe ambazo zinaingia na tutazisoma hivi punde. Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli sema na Citizen. Je, kuna mabadiliko yoyote kwenye mapato yako na uwezo wako wa kujikimu mwaka huu? Ndio swali letu la leo. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tumezungumzia hili swala la macho ya kimataifa kwa Kenya, kwamba kuna matumaini, kwamba huko nje watu wanaona Kenya kuna matumaini, unaweza kuwekeza bila kuwa na uoga kwamba hela zako zitapotea. Lakini serikali inapotumia ishara hizi kueleza kwamba ile mikakati ambayo imeweka inaimarisha uchumi, wengi wanalalamika kwamba pesa haziko mfukoni, pesa hazitembei. Na sijui ni kwa nini Njeri, tukianza na wewe, kwa nini Wakenya hawaoni hela, hawaoni kama hela zinatembea? Kwa Kiingereza wanasema the money is not circulating.
Kwanza kabisa unajua hii serikali ilipokuwa ikiingia walifanya kampeni wakasema pesa mfukoni. Lakini hivi sasa ukiuliza Mkenya wa kawaida atakwambia hawakuelewa kama walisema wataweka pesa mfukoni ama kutoa pesa mfukoni. Unajua, kwa sababu walikuwa wakisema pesa mfukoni, pesa mfukoni, lakini sasa we have now become tunatoa pesa kwenye mfuko wa Kenya, sio kuwekea pesa, kwa sababu ninapoangalia watu ambao wameandikwa kazi, the payslip itself, payslip yenyewe saizi hata ukaulizwa ni vyema serikali ichukue ile yenye inakata upewe, serikali ichukue yenye inakubakishia, because they have brought so much deductions in a payslip such that ule mfanyikazi kama alikuwa na an extra 20,000 kwa mshahara yake akishalipa bills zake, sasa hivi 20,000 haiko. Kwa sababu unamlipisha affordable housing, SHA ndio hiyo imekuja, anadidaktiwa na hata akienda hospitalini hatapata ile huduma anayohitaji. So when we talk of money circulation, it's because biashara pia imekuwa very expensive to maintain and sustain. Importation ndio hiyo prices zimeenda juu because this government, it gave us so many promises of the economy, but when they came in, what they have done, money is circulating kwa watu wachache peke yake. Ndiposa utaona kuna mtu ambaye ameandikwa na serikali ata afford kuvalia saa ya milioni 2. Lakini ukweli ni kwamba ukienda mashinani kuna watu ambao hawakuli 3 meals in a day, they can't afford. And when we talk about these things wanasema ni kana kwamba tunapiga serikali, lakini ukweli ni kwamba for the last 2 years serikali inasema economy iko sawa, but ukweli ni kwamba economy haiko sawa. Economy kuwa sawa ni kuwa mtu ambaye ako mashinani anaweza akakula, akakunywa, akaenda shuleni, akaenda kwenye health care na aweze kujilipia, na ile ambayo hata ile insurance ambayo amelipia pia iweze kumpatia the services. But when we talk about the economy, we are narrowed down to politics. Kwa sababu unapotuambia unga imeshuka na kumenyesha, kuongea ukweli, unajua the economy is not all about the price of unga itself as unga ya ugali. The economy is everything else. Cost of fuel, nimeona juzi wamepandisha tena. Kidogo kidogo wanasema the economy is good because dollar imeshuka, lakini kuongea ukweli, the country itself, mtu wa kawaida, kuna mambo ambayo hata ukimwambia the economy data says, atakuambia mimi najua serikali inafanya vizuri, kana kwamba mimi mwenyewe naweza kujikimu kimaisha kila siku bila kutegemea mtu yeyote. Sasa hivi ukienda mashinani upate kana kwamba mtu ambaye alikuwa anaandikwa kibarua kitambo walikuwa wanalipisha 200, 150. Sasa hivi anakuambia hata ukinipatia 200 haitafanya chochote. Wameongeza mpaka labor because cost of goods imeenda juu. Kwa hivyo hata ukimlipa 200 anakuambia hii 200 hata nikikulimia haitanisaidia. Kwa hivyo wameongeza pia their wages because they feel ile 1,000, the things you used to purchase with 1000 right now huwezi ukienda na kwa supermarket na 1,000, hata hakuna haja ya carrier bag, unabeba vitu na mkono unatoka nje. So if the government is talking about economy iko sawa ama pesa iko kwenye mfuko, we are supposed to be feeling it. Na mimi huambia watu wa serikali, you don't need to write newspapers, you don't need to pay for headlines to tell us that the economy is working. If the economy is working, if the economy is stable, kama hali ya maisha iko sawa, huhitaji kutuambia, sisi wenyewe tutaihisi, tutaiona kwenye our daily lives. Don't say the economy is doing well because kitu fulani suddenly imeenda chini na ilikuwa iko juu.
Na maybe there are natural issues that have come in, maybe kulikuwa na floods, watu hawangeweza kulima. Sasa hakuna floods, people can be able to go to the shamba. Kwa hivyo when we talk about the economy, for me kama Njeri Kahiga, if you ask me, the economy is not doing well because until people can afford a normal life of basics without the struggle, the economy is still not doing well.
Aha. Bila shaka na nitapata pia kauli zenu pamoja na